Ule ujumbe.
Then it's for you. For you, it's a must for you to receive that word.
Una furaha?
Amen.
Sijaona watu wenye furaha.
Have not seen someone who is happy.
Macho yangu yanaonaga watu wenye furaha.
My eyes can see someone.
Una furaha? Jambo moja nataka nikuambie asubuhi ya leo,
One thing that I want to tell you in this morning is
ya kwamba wakati fulani
it might be some time
inawezekana ukaipoteza furaha yako au ukapoteza hata malengo ambayo unayo.
you might lose your happiness or your plans.
Ni kwa sababu tu ya kwamba kuna watu wamekutabiria kwa habari ya maisha yako.
And it might be because of those people who have prophesied about your life.
Inawezekana kuna mtu ameyatabiria au ameyazungumzia maisha yako, na ndio maana wakati fulani unakosa amani.
That it might be there is someone who has prophesied to your life or spoke something, that's why you lose that peace.
Inawezekana pengine ni rafiki yako wa karibu sana.
It might be it's your closest friend.
Inawezekana ikawa ni jirani yako.
It might be it's your neighbor.
Inawezekana ni mtu ambaye unamwamini sana.
It might be the person that you trust the most.
Lakini inawezekana akawa ameongea jambo fulani kuhusu maisha yako
And it might be has spoke something into your life
likakufanya amani yako ikapotea.
that has took away your peace.
Ikafanya ya kwamba ushindwe tena kujiamini.
And it made you to become uncomfortable and fearful.
Lakini leo nimekuja katika jina la Yesu Kristo.
But today I've come in Jesus' name,
Nimekuambia utajitabiria wewe mwenyewe leo.
and I've told you that you'll prophesy unto yourself.
Amen.
Utaongea wewe mwenyewe leo.
You will talk to yourself today.
Sijaona watu wanaotaka kuongea. Hebu mtikise jirani yako mwambie, nitajiongelea mwenyewe.
You might shake your neighbor.
Nitajiongelea mwenyewe.
Nitajitabiria mwenyewe.
Nitajitabiria mwenyewe.
Nitajisemesha mwenyewe.
Nitajisemesha mwenyewe.
Hata kama hutaki, sijakuomba unitabirie.
Hata kama hutaki. Sijakuomba unitabirie.
Sijakuomba unisemeshe.
Sijakuomba unisemeshe.
Nitajisemesha mwenyewe. Nitajitabiria mwenyewe.
Nitajitabiria mwenyewe.
Na maisha yangu yatasonga mbele.
Na maisha yangu yatasonga.
Nimechoka kutabiriwa. Nimechoka watu kunitabiria.
Nimechoka watu kunitabiria.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo naanza kujitabiria mwenyewe katika jina.
Amen.
Prophesy unto yourself in Jesus' name.
Tunapozungumza kwa habari ya kutabiriwa,
And when we talk about prophecy,
ina maana ya kwamba
it means
unazungumza kwa habari ya maisha yako ya baadaye yanakuwaje.
you speak onto your future life, how is it going to be?
Ina maana ya kwamba ninapozungumza ya kwamba ujitabirie mwenyewe, nina maana uzungumze kwa habari ya maisha yako ya baadaye.
So when I speak that you should prophesy unto yourself, I mean that you should speak the good thing about your future life.
Kwa maana hiyo inawezekana aidha ukajitabiria yaliyo mabaya wewe mwenyewe,
So you might prophesy the things that are good for yourself,
lakini unaweza ukajitabiria yaliyo mazuri wewe mwenyewe,
and you might prophesy the things that are good unto yourself,
lakini hayo yote yatakuja kutokea mbele yako.
and those things they will come to appear.
Lakini nimesema leo nimekuja katika jina la Yesu Kristo
And today I've came in Jesus' name.
ya kwamba ujitabirie yaliyo mema.
That's for you to declare and prophesy the good things unto yourself.
Ujitabirie yaliyo mema.
The things that are good.
Tabiri kwamba utakuwa fulani pale mbele.
You should prophesy that you'll be someone there close.
Usimsikilize mtu ametabiri nini juu ya maisha yako.
You shouldn't listen to anyone who has prophesied something onto your life.
Ina maana kwa sababu umewasikiliza watu wanaongea nini juu ya maisha yako,
So it means you have had people who have spoken something onto your life,
wanakukumbusha yaliyo mabaya ya nyuma,
and they do remind you things that are bad from the past.
yale mambo ambayo yalishapita wakati wa nyuma,
The things that have passed.
ndio wanakutabiria, ndio wanakuzungumzia.
And those things are the ones that they are telling you.
Lakini leo nataka nikuambie, usiangalie wapi ulikotokea.
But today I want to tell you this. You shouldn't look where you came from.
Usiangalie wapi ulikotokea.
You shouldn't look where you came from.
Angalia sasa na uangalie baadaye na uizungumzie baadaye yako ya kwamba Mungu ataenda kutenda yaliyo makuu.
You should look now and then focus on your future. And speak onto your future. That the Lord is going to do the great and mighty things.
Nitakuwa mshindi baadaye.
You're going to be a winner.
Nitakuwa ninaweza baadaye.
You'll be someone who is able.
Nitakuwa fundi mzuri baadaye.
You'll be a good fundi.
Anza Kujitabiria yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo.
Start to prophesy the good things in Jesus' name.
Inawezekana kama kuna watu waliyaongea kinyume na wewe.
It is possible that there are some people who have spoke against you,
Nataka wakati tunaendelea hapa,
but as we are moving on,
anza kuwasikitikia hao.
you should start feeling sorry for them.
Wewe ni kwamba unawajua wale ambao walishazungumza mabaya juu ya maisha yako.
You know them, you know them. Those people have spoke bad things onto your life.
Hata na mimi nawajua wale waliozungumza mabaya juu ya maisha yangu.
I myself, I know them.
Lakini sasa wakati naendelea na kuhubiri,
But as we are moving on in these preachings,
naanza kuanza kuwasikitikia. Unajua kusikitika wewe?
you know how to feel sorry for them.
Hebu fanya basi.
Do like this.
Hebu tikisa kichwa basi. Anza kuwasikitikia sasa.
You should start doing
Maana wamechelewa.
because they have delayed.
Maana wamechelewa.
Because they have delayed.
Kwa sababu kuanzia leo, kwa sababu kuanzia sasa utaanza kujitabiria mambo mema ya baadaye.
Because as from today, as from now, you will start prophesying the good thing of yourself.
Amen.
Hebu mwambie imekula kwako.
Imekula kwako.
Usimwambie huyo. Twende taratibu. Usimwambie huyo.
Don't tell your neighbor that.
Mwambie yule ambaye alikutabiria yaliyo mabaya
Tell the person that has spoke something that's bad to yourself, that it is
ya kwamba imekula kwako.
Imekula kwako.
done.
Sijasikia. Kumbe mnawapenda wa.
Imekula kwako.
Aise, mimi ningekuwa kama nyie, sauti yangu ingekuwa ya kwanza pale. Ningemwambia imekula kwako.
Imekula kwako.
Umeshanitia uchungu sana.
You have given me the grief, but
Imekula kwako. Kwa maana kuanzia leo
because as from today,
naanza kujitabiria yaliyo mema
I'll start prophesying the good things in Jesus' name.
katika jina la Yesu. Nataka tuendelee kusoma katika kitabu cha Ezekiel. Ni kitabu ambacho tunakifahamu vizuri.
We read from the book of Ezekiel,
Sura ile ya 37.
chapter 37.
Tutasoma mistari mingi lakini sitaongea mambo mengi.
We read many verses, but I won't speak that much.